Karibu sana ndugu mtazamaji wa Top 5 Dzaleka. Kwa majina mimi naitwa Ismail, jina maarufu ni Mjanja wa Kiwanja. Na kama ulikuwa bado huja subscribe kwenye channel yetu, unaweza kugusa hapo chini ukabonyeza neno subscribe, utakuwa kwanza kupata video zetu kila wakati tunazitoa. Na siku ya leo kwenye Top 5 Dzaleka niko na wageni wangu, watajitambulisha kwa jina lao kila mmoja mmoja, afu tuongee mambo mengine. Bro, karibuni sana.
Ya, kwa majina naitwa Gite Mas.
Ndio. Brother naye anaitwa nani?
Ya, kwa majina naitwa Young Zombie.
Tuko najiongeza hapo. Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Young Zombie.
Okay. Watie brother Mike kule. Ya nyinyi nimesikia habari zenu au fununu zenu kama nyinyi ni wasanii au wanamuziki wa Savior Brothers. Kwanza nithibitishieni hilo ni lenyewe.
Yeah. Yani lenyewe kabisa.
Ya inasemekana kwamba nyinyi mko wanne, ila nimeona leo mmekuja watu wawili, inakuwaje?
Ya, unajua katika maisha hii kuna kupanda na kushuka. So wengine wako busy na makazi, ndio kwa maana tumepresent sisi wawili.
Ndio. Okay, tarehe 23 huu mwezi itakuwa ni sikukuu ya kusherehekea miaka 5 ya hili kundi lenu.
Yeah.
Nilikuwa nataka kujua kwanza mwanzo imeanzaje na nani alikuwa ameanzisha hili wazo la kuanzisha Savior Brothers?
Ya, unajua katika kuanza kundi wala kuanza vitu vyovyote kuna kuwaga ile ugumu fulani.
Yes.
Lakini founder wa group la Savior Brothers ni SK the Boss.
Ndio.
Yeah. Na for now hayupo tena hapa kambini.
Ndio, ipo wapi?
Ya, amesafiri, yupo nani Canada.
Okay, sasa unaweza kunikumbusha imeanza mwaka gani na ilikuwa ni wapi?
Ya, kundi la Savior Brothers ilianza hapa hapa kambini, so ilianza tarehe 7 wa mwezi wa 8 mwaka wa 2019.
Ndio.
Na hivi tumeeneza miaka 5 na nusu, na ndio maana tumeifanyia party.
Okay, wakati ilianza mlikuwa mko wanne au mlikuwa mko wawili mpaka ongezeka moja moja?
Ya, tulikuwa tuko watu 6. Ya, na wengine wamejitoa kwenye kundi. So walikuwa wanapendelea nao wakuje tena warudie katika kundi, lakini hiyo nafasi hayupo tena.
Okay, kuna swali nataka nikuulize wewe kama wewe kwanza. Umesema unaitwa nani?
Young Zombie.
Young Zombie.
Ukipenda unaniita man of mikono.
Okay. Wewe una miaka mingapi ndani ya kundi?
Yeah. 3.
Miaka 3. Ina maana wewe ni miongoni mwa wageni ndani ya kundi.
Ndio.
Okay, basi ungempatia yule nimalizane naye sababu yeye inaonekana ni ulitangulia eh?
Legenda.
Huyu ni legend eh?
Yeah.
Na waki sasa brother, kabla hao hawajakuja, mliwahi kubahatika kupata mwanamke katika kundi lenu akawa ni miongoni mwa wasanii wa Savior Brothers?
No, hatujawahi kupata, lakini walikuwa wanapendelea wakuje, so masharti ya kundi njoo ilituma wakujaja tena.
Okay, na sharti za kundi inaruhusu mwanamke kujoin au sababu maana kuna neno brothers, hamna neno la kike.
Yeah.
Ndio sababu kubwa inasababisha wanawake wasikue kwenye kundi lenu.
Ya, maana ya kundi kwa gisi inavyosemekana kwa Savior Brothers, so ni wanaume wasaidizi.
Yeah.
And then tunaimba mziki, na sio mziki tu, kama kuna ule ambaye anaweza pendelea akuwe mwanamemba wa kundi. So kuna masharti fulani ambayo inaruhusiana na kundi.